Inakuwa vipi na kuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mastaa bado mbalimbali ambao wamekwenda kwa Mbosso kumjulia hali. Yuko jamaa hospitali, anasumbuliwa na tatizo la moyo, ugonjwa ambao unamsumbuaga daily kwa sababu anasema jamaa ni kama amezaliwa nao. Naona bwana. Sasa hapa kuna Mwasiti, Dulla Makabila, lakini pia Queen Darleen kama nilivyo kuletea habari kwamba bwana Queen Darleen amekwenda pale, lakini pia hapa hizi ni video ambazo jamaa ameposti kwenye Instagram yake Mbosso, kwenye Insta story kule akiwepo Mwasiti, Dulla Makabila pamoja na Queen Darleen, wote wamekwenda kumjulia hali na kumpa pole kwa kila ambacho anapitia. So ndo hivyo, tusome hapa maoni mawili matatu ya watu, tuone wanasema nini. Yakasa pia kwamba wamempa pressure itakuwa sasa kwamba ile ni biashara, akilipishwa analipishwa tu, kwamba huwezi ukaanzisha biashara ili upate hasara. Huyu akasema pia kwamba hivi dua za wambea zinapokelewaga kweli? Huyu akaja akasema kwamba Mungu ni wa wote. Huyu akasema kwamba dokta, panawasha panauma, UTI tayari hiyo. Huyu akasema pia kwamba mnaropoka jamani kwani si alishawahi kusema kwamba yeye ni mgonjwa wa moyo. Akasema pia kwamba wamemwambia akiondoka aache daftari la mashairi akapata mawazo. Huyu akaja akasema kwa nini lakini? Kwa sababu kwamba pole sana Mshedede. Huyu akasema pia kwamba pole sana Mbosso, Mungu akuponye. Mtoto wangu Allah is good always. Kwa sababu kwamba jamani Mbosso Mungu amponye. Au ndo pameendelea kumwasha. Huyu akasema pia kwamba ana mawazo sana huyo kijana inaonekana. Ni kama hakuwa amejiandaa kabisa kutoka WCB. Akasema pia kwamba Jakaya moja hiyo. Kwa sababu kwamba Dokta panawasha panauma. Akasema pia kwamba ngoma mpya inaitwa Moyo hiyo inataka kutoka. Akasema kwamba nipime damu ama malaria. Akasema kwamba vipi? Alikuwa bado hajafanyiwa suna nini? Kwa sababu kwamba Mungu akufanyia wepesi upone haraka. Jamani ugua pole Mbosso. Mzee Kani anasema kwamba ndo maana Valentine hii imepoa balaa. Mapenzi kilio, nenda waulize wenzio. Mimi mdudu wa sikio, nikikung'ata usikila yeyote. Kwa sababu kwamba wajua babangu mzazi, utakuja uniue bure. Huyu akasema pia kwamba mimi nilitaka nishangae. Hajadaiwa kitu kaondoka tu, ila utapona tu inshallah. Akasema pia kwamba anasemaje? Anasema kwamba hizo nguo za Juksi, pole Mbosso. Akasema pia kwamba utakuwa sawa kaka. Kwa sababu kwamba pole sana kamanda QR. Kwa sababu kwamba Allah amfanyie atamfanyia wepesi inshallah. Akasema pia kwamba poye. Akasema kwamba inaelekea wimbo wake kwamba utakaotoka ni wa masikitiko na kuumwa juu yake. Kwa sababu kwamba pole sana Mshedede, pole sana Kani. Mwenyezi Mungu akunusuru kwa kila jambo gumu ambalo unapitia. Mungu akuponye kaka. Huyu akasema kwamba inshallah, pole sana jamaa. It's well Mbosso. Pole sana Mbosso, pole sana Mbosso. Utapona inshallah. Kapitiwa na mdudu wa sikio nini? Nasema pande hilo linatoka soon. Akasema kwamba washaanza kukupiga mabomu. Pole yake Mbosso, inshallah atakaa sawa kwa uwezo wake Allah. Allah kujalie shifa, amen. Pole. Dokta atachanganyikiwa, amtibu homa au UTI au ampime damu au ampime au ampe dawa za malaria. Pole sana ndugu yangu. You have to be better. Utapona Mbosso. Kama unataka kunenepa au kupungua, karibu tukuhudumia. Okay. Pole sana Mbosso. Pole sana mdogo wangu Mbosso Khan. Usikute nyimbo inakuja. God is good. Utakuja kuwa sawa. Jamani, hapo ni ward ya VIP ya JK Hospital.
Kwani anaumwa maradhi ya moyo. Pole sana Mbosso Khan. Kuumwa ni ibada. Pole sana ndugu yetu, Allah mpe shifa inshallah, amin. Tayari mshaanza mazingaombwe yenu kwa sababu kwamba Allah kuponya kwa haraka Mbosso wetu. Mungu atamuafu inshallah, atapona. Da pole sana Mbosso. Bigi kakuchaji hela nyingi nini hadi fresh imeamka. Sasa kwamba pole sana kakangu, Mungu akuponye UTI hiyo kama alivyoimba atapona tu. Kipindi yupo Wasafi mbona alikuwaga haumwi? Sasa kwamba Mungu akuponye haraka inshallah. Pole sana kipenzi changu Mbosso, pole sana bebi wangu, Allah kuponye. Mungu amsimamie katika afya yake, awe sawa fundi wa Baibuda. Pole sana kaka, Mungu yuko na wewe inshallah utakuwa good. Quick recovery, get well soon Kirungi. Wambea siku hizi bwana wana grupu lao. Halafu cha ajabu ni wa kiume aisee. Sasa kama Mwenyezi Mungu ampe shifa, get well soon brother. Ugua pole kaka, pole sana Mbosso. Allah mfanyie amjali afya njema, amin. Inshallah Mwenyezi Mungu atamponya Mbosso. Get well soon brother. Pole sana msanii wangu Mbosso. Yakasa pia kwamba Mungu akufanyie wepesi. Uyakaza pia kwamba pole sana Mbosso. Uyakaza pia kwamba Allah bless you Mbosso. Mkamuone sasa nawambea pia mumpe pia pole. Yakasa kwamba pole sana jamani, Mungu amponye UTI sugu. Pole sana kipenzi changu Mbosso. So ndo hivyo.